Hello, mambo vipi? Karibu tena tuendelee kujuzana stori zote ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kama bado hujasubscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe, itakusaidia wewe kupata update zetu pindi sisi pale tunapokuwekea. Sasa kumekuwa na minong'ono mingi sana kuhusu swala zima au tukio la mchekeshaji ambaye anafahamika kama Kiredio. Tunafahamu, wengi tumemfahamu kumuona Kiredio akifanya zile challenge zake za Kiredio Show, na anafanya vizuri sana by the way, na watu wengi wanamkubali. Sasa Kiredio alikuwa ameandaa show yake ambayo imefanyikia pale Millennium Tower, I mean siku ya tarehe 16 Februari 2024. Sasa tiketi ziliuzika sana na watu wengi walisapoti kile ambacho anakifanya Kiredio kwa sababu ni mtu ambaye yuko na busara, anaheshima sana, unajua yupo karibu sana na watu mbalimbali, so imetokea hii kujikuta anapendwa na watu wengi sana. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa karibu kusupport event hii alikuwa ni Cutting Master ambaye ni mmiliki wa saluni ya Cutting Master. So naye moja kati ya watu ambao waliuza tiketi nyingi sana, unajua tiketi nyingi sana ziliuzwa kutoka pale kwa Cutting Master. Sasa baada ya tukio hili watu wengi tuliona wamealikwa, tuliona uwepo wa Haji Manara, lakini pia alikuwepo Chino Kid, alikuwepo Benson Auzimi pamoja na Jux, lakini bila kusahau mwanadada Gigy Money pia alikuwepo kwenye show ile pale. So tukio ambalo limewashangaza watu wengi ni baada ya Kiredio kupanda stejini kuanza show, ikatokea akadondoka ghafla, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa tayari yupo hospitali na hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya, lakini watu kwenye mitandao wamekuwa wakimuignore kwamba akisema labda dogo anatafuta stunt, anatafuta kiki na vitu kama hivyo hapo. So maneno yamekuwa mengi sana, lakini watu wana comment maneno mengi sana kwamba itakuwa ni kama issue tu ilipangwa, lakini sio kweli kwamba Kiredio amedondoka kwa bahati mbaya au na nini na nini hivyo, lakini ukweli ni huu hapa. Cutting Master amefunguka mengi sana na kuumizwa kuona namna ambavyo watu wanamuignore Kiredio kusema kwamba labda ni uongo na nini, lakini kupitia ukurasa wa Instagram Cutting Master ameposti pia, ameposti posti yake pale akionyesha kwamba yuko hospitalini na bado hali ya Kiredio sio nzuri. Kwa mpaka sasa hivi Kiredio yupo chini ya uangalizi mzito, chini ya madaktari bingwa, so hayuko sawa. So nini ambacho kinaendelea, nini kilimkuta, pengine labda mwenyewe akipata fahamu atakuja kutuelezea zaidi, lakini mpaka sasa hivi hali ya Kiredio sio nzuri, yuko vibaya sana. Drop ya comment chini hapo ukipenda, lakini pia unaweza kushare video hii kwa wengine wapate kuiona, lakini kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu sisi pindi pale tunapokuwekea. Ciao.